Mmoja kati ya watu ambao waga wanaandika andika pia vitu ambavyo of course kapitia mapito mengi tofauti tofauti.
Mm.
Mimi nampenda mtu aliyepitia pitia mapito.
Aha. Alikuwa anawavalisha watu mbalimbali kama Diamond Platnumz,
Anakuwaga wa maana sana.
Mm.
amewavalisha watu tofauti tofauti, watu wa serikali. Yeye ni designer hivi.
Mm.
Sasa anaishi Marekani.
Oh.
Silas bwana Q-BOY MSAFI ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram, nabonyeza pale, anatumia @qboymsafi_og.
Mm.
Anasema tumezoea shida mpaka tukipata furaha tunahisi ni mtego.
Mm.
Jamani.
Nairobi tena.
Oh.
Tumezoea shida mpaka tukipata furaha tunahisi ni mtego.
Hatujiamini.
Na ni ukweli mtupu.
Very true.
Ukweli mtupu.
Mungu atusaidie.
Wajumbe. Wajumbe.
Yaani kiasi kwamba kama ukurasa mpya umefunguliwa wa maisha hauamini.
Mm.
Ila pia kuna msemo kwenye Biblia. I'm sorry msikilizaji, mimi naendaga sana kanisani mwenzenu. Ngoja tu niseme ili wajue.
Mama mchungaji.
We. Naendaga sana kanisani mwenzenu. Kuna msemo kwenye Biblia, sikumbuki ni mstari gani, lakini neno limenena kwamba yani let me google. Yani kwa nini teseke? Ehe, ili niweze kuongea. Si ndio maana ya teknolojia jamani.
Of course.
Mm.
Na sasa hivi tuna akili mnemba.
Mm.
Au uongo jamani?
Ehe, tuendelee kipindi ambapo anapo Google hapa.
Na Google hivi, yeah.
Ehe, Shani ulitaka kusema?
Yeah.
Yeah, mimi nilikuwa nataka kusema kwamba ni ukweli mtupu.
Ambao?
Ukweli ni mtupu, eti ukweli ni mtupu.
Ehe.
Ukweli mtupu kuhusiana na kitu ambacho amekisema. Unajua watu ambao tumeishi katika mazingira ya kuhangaika, yani ya kuteseka, yani mazingira ya kutumia nguvu nyingi sana ili uweze kitu chochote kupata pengine. Siku ambapo hicho kitu kitakuja kupatikana kiurahisi, utahisi kama da, mbona kama nimepata kiurahisi, mbona kama sio sawa yani. Yaani mbona kama sio sawa. Na hili sio kwenye maisha tu hivyo kama unavyofikiria maisha ya kawaida kwenye kupambana na nini, hata kwenye masuala mengine. Mimi naweza kutolea mfano mahusiano.
Ya mahusiano.
Yaani unakuwa umezoea mahusiano yako ni mwanaume anakupeleka peleka labda.
Nginja nginja.
Yaani kwamba sitaki, imekaje? Lakini ukipata mtu ambaye polite, anakufanya ujisikie sijui vipi vipi, yani anakutengeneza kwenye mazingira ya kudekadeka, unaweza kuona huyu kweli au kuna kitu anakitaka, ananipenda kweli.
Polite, muelewa. He's not serious.
Yaani unakuwa hujiamini kabisa. Kwa hiyo watu ambao tumezoea heka heka kupata maisha rahisi bila kutumia nguvu, mtego unahisi.
Yeah. Yeah. Sasa
Mtego.
Wewe haujiamini yani.
unakuwa hujiamini.
Hey. Yaani unakuwa hujiamini kabisa.
Ehe, Rita.
Niwarejeshe, nimepata.
Ndio.
Ni Zaburi ya 126 na ni mstari mmoja tu.
Mm.
Bwana alipowarejesha mateka wa Sayuni tulikuwa kama waota ndoto.
Hawaamini.
Umeelewa? Yaani huamini, yaani sasa mimi huyu miaka mingapi? 40. Ndo wangapi wa 41 ndo napata mpenzi. Yaani huko kote miaka 40, yani ilikuwa nginja nginja tu wa kukupiga wa kukubamiza. Kama ni kwenye biashara unaona yani kila unayoijaribu unakula mweleka. Kama sijui ni kwenye nini, kila unachokifanya unaona unakula mweleka. Lakini tufanye jambo moja, tukubaliane sisi kama Watanzania kuwa watu wa utulivu sana. Sijui unanielewa, na kutathmini.
Mm.
Hicho tu ndo kitakachokuokoa. Kuweza kujua kwamba no, I'm not dreaming, this is real. Ili sasa usije ukaupiga teke. Okay, itakuwa ni lugha sana ya kirohoroho. Usije ukajiondoa wewe mwenyewe kwenye ile fursa, kwa sababu kuna tatizo kuamini watu.
Mm.
Labda nichukulie mfano, wewe ni boss kwenye biashara yako. Umezoea kupata wafanyakazi ambao wanakupiga, wanakupiga. Sasa from nowhere tu, labda huu ni mwaka wako wa 12 toka umeanza hiyo biashara, wamekuja watu ambao ni sahihi. Imagine unawatreat kama wale ambao walikuwa wanakuumiza.
Mm.
Hebu niambie kitakachotokea, utawapoteza. Ndio hiyo sasa statement yangu ndio nilikuwa nataka niiweke sawa.
Utawapotea.
Kwamba hebu jitahidi kuwa mtulivu sana, mtulivu sana. Ikiwezekana amka usiku wa manane. Alafu kaa, tathmini, tafakari, omba. Kama una swali swali, kama una sali sali. Utapata hekima nyingi sana za kukusaidia kuenenda na mambo, kwa sababu hata wahenga walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha.
Yasiyokuwa na nchi. Mm.
Sasa wewe wake up, hakuna maumivu yasiyokuja kuwa na starehe baadaye, ama hakuna kulia ambako hakutakuja kuwa na kufutwa machozi.
Mm. Mm.
Lazima ujue. Niliongea na juzi na Nyota na Shano wakati tunaenda Temeke, nikamwambia always maisha yana pande hizo mbili.
Mwenge na kichwa, kulia na kucheka, furaha na huzuni. Kwa hiyo ukiwa mtu wa hivyo, ndugu yangu, utakuja kushangaa ule mwaka wako wa 12 kumbe ndio Mungu alokuandikia kwamba utatoka una enjoy na hautaupiga teke.